والدين. Khudani ya banahe nuru ki surati Muhammad ke harja meri pati ge, harja mukhtubati ge, ho hale ayumbuko alum dhikri kamale. Goi goi hosto kamliwahe kabidu ka kabidu hashiri min surati Muhammad ke. أيها الآباء والأمهات الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، تحية مبارك، تحية من أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Mola wangu Mola wako, Mola ambaye ametujalia uwezo, uhai, afya, kuweza kuikanyaga ardhi kwa mara nyingine na kuweza kukutana mahala kama hapa, kibali ambacho Mwenyezi Mungu sisi ametupa pasina gharama yoyote, ni kibali ambacho wengine wamenyimwa kibali hiko.
You.
Inayo tunazungumza hapa, wengine yuko ndugu yetu sasa hivi yuko hospitalini anapumua kwa mipira maalum. Pengine na yeye tunazungumza hapa, pengine yuko ndugu yetu sasa hivi yuko katika kilevi cha kutolewa roho yake, yani yuko katika sakaratul maut.
Tuyalala.
Mimi naye tunazungumza, tunasikiliza hapa, pengine yuko ndugu yetu yuko barabarani anapata ajali, maskini ya Mungu. Mimi na wewe ambaye Mwenyezi Mungu ametupa uwezo, afya, kuweza kukanyaga ardhi kwa mara nyingine, si kwa uzuri ulionao, wala si kwa utajiri ulionao, wala si kwa cheo ulicho nacho, wala si kwa umaarufu ulionao. Hapana, wako wapi maarufu waliotikisa miji yetu kwa umaarufu walionao leo hatuko nao? Wako wapi wazuri waliotikisa miji yetu kwa uzuri walionao, lakini leo hatuko nao? Wako wapi ambao walikuwa matajiri katika miji yetu, lakini leo hatuko nao? Jina litamajibu na ishara ya kwamba mimi nawe ambao Mwenyezi Mungu ametupa kibali, haina maana kwamba sisi ni matajiri sana, haina maana kwamba sisi nawe ni wazuri sana. Hapana, lengo la Mwenyezi Mungu anataka kuona unabadilika mja wake, unakaa katika njia iliyonyooka. Tuseme la ilaha illa Allah, tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bado naam. Kwa hivyo kibali ambacho Mwenyezi Mungu ametupa ni kibali ambacho tunatakiwa tukifanyie kazi, yaani tusiwateke wala tusitembee kwa majigambo katika mgongo wa ardhi, wala tusijione bora kuliko ambavyo Mwenyezi Mungu ametuweka. Sisi ni waja madhaifu sana, ni waja ambao yaani ukianza silsila au namna ambavyo mwanadamu anaunganika mpaka anazaliwa, mwanadamu wewe ni maji, umeanza na maji mpaka unazaliwa wewe unakuwa mwanadamu uliyetimia, unaongea, unasema, unasimama. Wewe ni mtu dhalili sana, ni kiumbe dhalili sana. Usifakharishe kwa mali wala usifakharishe kwa ubora, aidha cheo au mali uliyonayo. Wewe ni dhalili sana. Kwa wengine anaweza akakaa pembeni akadharau haya tunayofanya sisi kwa kujiona bora, pengine labda Mwenyezi Mungu amempa kidogo, basi anajiona bora kuliko ambavyo Mungu amemweka. Kwa nini? The way namna ambavyo mwanadamu alivyo, anajifakharisha na dunia, yaani kana kwamba duniani iko milele, kana kwamba duniani haondoki. Wako wapi wafalme? Wako wapi matajiri? Wako wapi marais? Wewe mimi na wewe ni nani? Ndugu yangu, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tushikamane katika mambo ya Mwenyezi Mungu, wala tusifitarikiane, wala tusiwe na majambo, wala tusijione wazuri, wala tusijione matajiri sana, wala tusijione wabora sana. Inapokuja suala la Mungu, basi tushikamane, tushikane mikono ili tuweze kuliendesha gurudumu hili la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, leo mimi nimepewa nafasi ndogo tu, na si kusema bali kusalimia. Lakini katika moja ya mambo ambayo shekhe langu hapa ameeleza, Ameielezea silaha yangu ambayo mara nyingi huwa natembea nayo katika mihadhara yangu. Nazungumza hapa, pengine wengi wananijua, wananifahamu, aidha shaniona katika vyombo mbalimbali vya habari, pengine wengine walishaniona katika mihadhara mbalimbali, lakini wengine hawajaniona, lakini washanisikiaga katika redio mbalimbali, hasa hizi redio za Kiislamu. Leo wananiona hapa live, basi nimekuja kwa ajili yako. Nimeacha mambo mengi sana, nimeacha habari nyingi sana,
Mm.
nitembelee mahala hapa ili lengo kuweza kusema na Uislamu hapa, lakini kubwa ni kuweza kutoana katika kiza ambacho leo wanadamu wengi wamezama katika kiza hiko, kiza ambacho leo kimekita sana katika imani zao. Wengi katika wao wanaamini sana katika shirki kuliko kwa la ilaha illa Allah. Kwa hiyo safari ambayo tumefunga kufika hapa ni safari ambayo tumekuja kusoma na Uislamu wa hapa. Haina maana kwamba hayasemwi haya tutakayosema, huwa yanasemwa sana, ila tumekuja kuwa ni kama sehemu ya kuzinduana kama wanadamu, tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Mmoja katika maneno ya Sheikh langu hapa Maalim Alhabibi Sheikh Amri ibn Ali alieleza, katika kueleza aliwaambia kwamba katika misafara yangu huwa anatembea na silaha ambayo inaitwa Zaitul Ahmar Almushfiya. Na haya si maneno yangu mie niliyesimama hapa, haya ni maneno ya mtukufu wa daraja ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amemtukuza kwa kusema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mungu anasema kauli yake huyo arupuki ovyo kama mimi na wewe. Kauli yake arupuki ovyo kama mimi na wewe tumekaa vibarazani au tumekaa vijiweni, akipita mrefu mrefu sana, akipita mfupi mfupi sana, akipita mnene mnene sana, kila atakayepita atasema kwa ubaya, si kama mimi na wewe. Huyu Mungu amemtukuza. Mungu anasema kauli yake huyo aropoki ovyo, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kauli yake aropoki ovyo, na ukiona anasema chochote kwenu, basi Mungu anathibitisha haya, anasema huo ni wahai kutoka kwangu, yani ni ufunuo. Na ndiye ambaye aliyesema alaikum bizaitul ahmar almushfiya, ni juu yenu kutumia mafuta mekundu yenye kuponya. Mafuta mekundu haya ni miti ya aina 17 ambayo nimefanyia visomo vya aina 14. Historia ya mafuta haya ni kubwa sana, mpaka nayakamata katika kiganja changu. Mwafrika wa kwanza, mafuta ambayo yana nembo ya picha yangu, ukiyaona tu utaona pale picha yangu, na hata katika vyombo vya habari huwa nayaonyesha sana, na watu huyaona na huyatumia katika mambo mbalimbali, hasa katika kujiondosha matatizo na maradhi walionayo. Leo watu wako katika kiza, leo watu wako katika vifungo ambavyo wengi katika wao visa hivyo wanavipeleka katika njia za ushirikina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Wallahi tumezama katika kiza. Safari hii ni safari ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ana majeshi mbinguni na ardhini. Safari hii ni kuonyesha kwamba Allah anayo majeshi ambayo wewe pengine huwezi kujua. Si kila jambo utajua wewe, kubali kwamba kuna mengine hujui. Silaha hii ni ya muujiza mkubwa, inazungumziwa Afrika mzima kwa sasa, ni Zaitul Ahmar ambayo mafuta haya ni ya ajabu, ni ya ajabu tena ya ajabu tena. Kwa nini? Siwezi kusema kwa mdomo, kawaida yangu huwa nafanya vitendo. Vitendo gani? Mwenyezi Mungu akijalia, kesho nitakwenda kuyatumia hapa, ili ukaone muujiza wa Qur'an, ili ukaone muujiza wa miti ya Mwenyezi Mungu, ili ukaone kwamba Mwenyezi Mungu ana majeshi mbinguni na ardhini. Siku ya kesho ndiyo siku maalum ambayo nitakwenda kuyatumia hapa, na wallahi wako watu watapika uchawi hadharani. La ilaha illallah. Kuna watu watapika uchawi hadharani, kuna watu watalia pasina kulindwa, kuna watu watakimbia pasina kukimbizwa. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ndugu zangu, hata haya yatapatikana kwa utaratibu maalum ambao tutaelezana hapa biidhnillahi taala alkarim, sema insha Allah.
Insha Allah.
Lakini kesho tutayatumia katika namna hiyo. Mimi leo sio msemaji, leo nimekuja kusalimia, lakini mmoja baada ya salamu, basi niwahakikishie kwamba